Swala la huu la ubomoaji huu ili kupitisha barabara ya lami tuliliafiki au nimeliafiki kwa sababu najua faida yake ya baadaye. Kwanza ice zitakuwa zinapita hapa, natoka nje ya geti hii naingia kwenye ice, sio kufunga safari kwenda mpaka fire. Hata nikitaka kufungua labda upande mmoja, nikiamua kuweka kibanda hapo cha biashara, itakuwa ni rahisi kufanya biashara kwa sababu ndio itakuwa njia kuu ya magari ya abiria kupita barabara hii. Pamoja na kila faida, tunataka maendeleo, na unapotaka maendeleo lazima ukubaliane na matokeo.
Ehe, naona tunaona zoezi la kubomoa hapa, pengine ni nini kimekuwasukuma
Tumeamua kuvunja nyumba kwa kupata barabara ambaye ni maendeleo yetu wenyewe, ni kwa hiari yangu mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote.
mpaka sasa? Mnaonaje zoezi linaendaje?
Zoezi kwa kweli linaendelea vizuri, liko vizuri kabisa, na wanaendelea wananchi kuhamishika kwa kuvunja nyumba zao kwa eneo la barabara kuelekea lami.
Mm.
Faida ni tunafunika sisi wenyewe wananchi kwa na maendeleo yetu mazuri mitaani kwetu, na waamsha pia na wenzangu waendelee kuhamishika kuendelea kutoa ushirikiano kupata maendeleo kwa ni masafi.
Mimi nimeamua kuvunja mwenyewe kwa sababu nataka maendeleo, nataka barabara ya lami. Tumechoka kukaa na vumbi hapa. Hata nyumba zetu zitapata market, zitapata soko.
Mm.
Nyumba zilizoko barabarani zitapata masoko, soko. Sasa tunashauri hivi kwamba tukubaliane na mawazo ya viongozi kwamba kwa sababu wanatuletea maendeleo, tuwasapoti.
Mm.
Mimi naitwa Joseph Nelson Molel, ni mkazi wa huku Daraja Mbili. Tutanufaika na sababu kutakuwa tayari ni barabara ya lami, kwa hiyo tutanufaika kibiashara na pia huduma za barabara zitakuwa nzuri. Pia kuhamasisha tu wenzetu wakubali kupisha barabara ili tuweze kupata maendeleo.
Changamoto tunayokutana nao ni vumbi. Vumbi linatutesa sana, ni magari yanapopita hapa yanatuingilia vumbi. Kitu kingine tutakachonufaika nacho ni mafuta, yani makorongo. Yani makorongo yanapokuwa ni barabara inapokuwa na lami inasaidia ni kufupisha, yani kutakuwa kuna inafupisha safari. Nachohamasisha wafate kama wenzao walivyofanya, yani wavunje kama wenzao walivyovunja ili maendeleo yaje mtaani kwetu, kama mitaa mingine ilivyokuwa na maendeleo na sisi tupate maendeleo.
Nimekuja kama mnavyoona, wananchi wameamua kujitolea kuvunja barabara kwa ajili ya kupisha ujenzi wa barabara ya lami. Hii lami haijawahi kutokea Daraja Mbili kwa miaka mingi. Namshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa lami Daraja Mbili. Tunategemea ujenzi huu utaanza mwezi wa 7 tarehe 1. Kwa hiyo naomba wananchi wote ambao hawajavunja wamalizie kuvunja wakati huu ili lami iweze kuja na kwa mara ya kwanza Daraja Mbili tupate lami tena na taa. Kwa hiyo nashukuru sana serikali, nashukuru halmashauri, namshukuru Mheshimiwa mbunge Mrisho Mashaka Gambo, amesukuma sana barabara hii kuweza kuwekwa lami. Nasema Mungu akusaidie Mrisho na uendelee kuwa mbunge wa siku zote wa jiji la Arusha. Nashukuru sana na ombeni wote msaidie kuhamasisha waandishi wa habari, watu wavunje kwa bidii na isiwe ni hapa, popote ambapo kuna alama ya X watu wavunje ili maendeleo yaweze kuendelea kwa kasi kubwa zaidi. Kwa sana kwa sababu nimekuwa nikiwaelimisha wananchi kwa muda mrefu. Kama nilikuwa diwani niliwaahidi kwamba nitawaletea barabara ya lami. Kwa hiyo walishaniahidi kwamba tukiwa tayari tuwaeleze wavunje. Wamevunja kwa kiasi kikubwa, wako wachache ambao na wao nawaomba wasisitize zaidi waweze kuvunja. Lakini majority kwa asilimia 80 wamevunja na wengine wanaendelea kuvunja mpaka sasa hivi. Utakapokuja wiki ijayo hapa barabara itakuwa tayari kwa kuwekwa lami. Hajatoka serikali kuu, ni msaada kutoka Benki ya Dunia. Kwa hiyo wanatupa msaada huo bure na ndio maana hamna fidia. Ni msaada uliotoka kwamba kama ulivyo, na wananchi wangekataa ingehama kutoka mahali pengine. Tuendelee kuvunja na kupisha ujenzi wa barabara ya lami yenye taa. Kwa mara ya kwanza Daraja Mbili watu watapata kwenda kupata taa na lami. Kwa hiyo itarahisisha maendeleo na haisi zitakuja huko, eneo hili halina haisi, lakini tutakapoweka lami naamini haisi zitakuwepo na hali itakuwa nzuri zaidi.